Chama cha Mapinduzi CCM ni miongoni mwa vyama vya siasa vikongwe vya ukombozi barani Afrika ambacho kimekuwa kikiendelea kutafuta suluhu za changamoto mbalimbali zinazokabili Watanzania kwa ajili ya kuwaletea maendeleo. Mnamo Februari 5 mwaka 1977, vyama viwili vya Afro Shirazi Party yani ASP na Tanganyika African National Union TANU viliunganishwa na kuzaliwa kwa chama cha CCM ili kuendeleza mapambano ya ukombozi. Hivi sasa CCM inatimiza miaka 48 ya kuzaliwa kwake, ambapo miongoni mwa mambo ya kujivunia ndani ya kipindi hiki ni kuongezeka kwa ushiriki wa wanawake ndani ya chama, huku ikilenga kuhamasisha usawa wa kijinsia na kuwapa wanawake nafasi za uongozi. Katika mafanikio hayo ya ushiriki wa wanawake katika ngazi za uongozi ndani ya chama yameonekana katika kipindi cha miaka 48 ya CCM, ambapo mwenyekiti Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka rekodi ya kuwa mwenyekiti wa chama hicho wa kwanza mwanamke.
Sikuona nafasi za juu kukamatwa na wanawake, isipokuwa walikuwemo wanawake kama wajumbe wa secretariat, walikuwa wanawake wajumbe wa halmashauri ya taifa, tulikuwemo wengi. Lakini kwa nafasi ya makamu, hata ile makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi hakuwa mwanamke, ilikuwa zikishikwa na wanaume. Lakini hii ni mara ya kwanza katika miaka 48 hii nasema kwamba mwenyekiti wa kwanza mwanamke ni Mama Samia. Lakini yote ni kazi ya mwenye Mungu anapanga. Tumefika pahala Mwenyezi Mungu akamteremsha mwanamke kwa kiongozi, na anatuongoza sote, wanawake na wanaume. Na kwa kweli sidhani wala sitegemei kama atatuangusha. Imani yetu wanawake sote kwamba tunahisi kwamba tumepata mwanamke aliyekuwa shababi, mwanamke imara ambaye ana upeo au niseme ana muono wa kuona hali halisi ya maisha na ulimwengu ulivyo.
Historia ya uwezo wa Dr. Samia umeendelea kuonekana katika kukijenga chama tangu alipochukua nafasi ya uwenyekiti mnamo mwaka 2021.
Ana uwezo kwa sababu hakuanzia jana wala juzi. Nanifahamu? Tena anakitambua vizuri chama. Chama anakitambua na anakichambua. Ukikutana naye anakichambua vizuri kabisa. Na chama anavyokijenga sasa hivi kina mwelekeo wa kwamba sasa tunakwenda kwenye msimamo wa kile chama hasa tulichokuwa tunakihitaji.
Mwenyekiti Dr. Samia amekuwa akiwahimiza wanawake ndani ya chama kushiriki kwa wingi katika siasa na kuwa na ujasiri wa kugombea nafasi za uongozi katika chaguzi mbalimbali.
Mimi nilikuwa namtambua tangu yuko mipango. Mipango sisi tukiwa wawakilishi kama sisi wa majimbo tulikuwa tuna mipango ya kufanya masuala ya miradi ndani ya majimbo yetu. Lakini unapofika ofisini kwake ana mchango mkubwa sana wa kuweza kukuona wewe unafanikiwa. Mimi nikikwambia nimefanikiwa katika michango yake. Una jengo la skuli inaitwa Nyerere pale. Skuli ya Nyerere ile project aliniambia wewe nenda katengeneze project yako, alafu baadaye njoo hapa. Na kama huna uwezo wa kufanya hiyo, basi njoo nitakutafutia watu watakusaidia. Akiwemo yeye Omar Yusuf wakati ule na huyo anaitwa Yakuti. Unaona? Lakini Samia ana uwezo mkubwa sana. Tumekaa mpaka kufikia 2000. Samia yuko pale, baadaye wameingia pale wakaja zao baraza la wawakilishi. Kuja baraza la wawakilishi wakapata nafasi kutoka kwa Mheshimiwa Amani Karume zile nafasi zao. Walipokuja pale ndo akazidi kututia moto wa kujiona sisi sasa ni wanawake tupo kamili.